Wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba kutoka jiji la lawama la Dar es Salaam. Tunafahamu hawa ni wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na mwenendo wao ni wa kiwango cha VVIP kabisa katika mazingira ambayo wao wenyewe wamekuwa wanapambana katika eneo la kuweza walau kutengeneza utaratibu wa kuweza kuiwakilisha Tanzania kwenye kiwango cha VVIP. Yes, tunafahamu wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba Sports Club leo wanacheza na Tanzania Prisons. Simba imeshindwa kupata bao kabisa, yani katika mechi tatu walizokutana na wajelajela Tanzania Prisons. Prisons walishinda 1-0, last season, sare tasa 0-0, sare tasa pia kwa 0-0. Leo wapo kwa Mkapa. Gomez ana kazi ya ziada kwelikweli kuifungua kufuli la wajelajela mbele ya Nyampara hawa kutokea magereza kule. By the way, safu ya ulinzi ya Prisons haipishani sana na wanasema zile viwango vya ulinzi wa kiwango cha hela yote, yani katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari kwa wewe ambaye unaendelea kuifuatilia kwa sasa na kuitizama kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Well, kama ni mara yako ya kwanza na kukumbusha kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. By the way, hii ni moja kati ya tagi kubwa sana ambayo inaendelea kuwepo. Nataka nikupitishe kwenye ratiba ya michezo ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba, michezo 15 ambayo imebakia katika ligi kuu Vodacom Tanzania bara msimu wa 2021, ambapo tarehe 10 ya mwezi wa tatu Simba Sports Club amecheza dhidi ya Tanzania Prisons wajelajela hawa katika uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam. Tarehe 14 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 Simba Sports Club atasafiri hadi Kaitaba pale mkoani Kagera kwenda kucheza dhidi ya Wanankurukumbi Kagera Sukari. By the way, tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2021 Simba atakuwa dhidi ya Dodoma Jiji FC katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Tarehe 21 mwezi wa 4 Simba atasafiri hadi mjini Ruangwa mkoani Lindi kucheza na Namungo Football Club. Simba atacheza tarehe 25 mwezi wa 4 dhidi ya Wagosi wa Ndiba Coastal Union, hii itakuwa Dar es Salaam. Tarehe 28 mwezi wa 4 Simba atacheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Na mechi za mwezi wa 5 ni kama ifuatavyo. Tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 Simba Sports Club atakuwa anacheza dhidi ya Young Africans uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Na tarehe 12 ya mwezi wa 5 Simba atacheza dhidi ya KMC. Tarehe 15 mwezi wa 5 2021 Simba atacheza dhidi ya Polisi Tanzania. Simba hiyo. Tarehe 19 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 Simba Sports Club atacheza dhidi ya Gwambina katika uwanja wa Gwambina Complex ama Gwambina Stadium ulioko Misungwi jijini Mwanza. Tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 23 mwezi wa 5 mwaka 2021 Simba atakuwa anacheza dhidi ya Mbeya City wanakoma kumwanya. Tarehe 26 mwezi wa 5 2021 Simba atacheza dhidi ya Ruvu Shooting. Tarehe 28 ama hadi 30 ya mwezi wa 5 atakuwa dhidi ya Azam FC. Mechi za mwezi wa sita kwa Simba ni tarehe 2 ya mwezi wa sita Simba atacheza na Mwadui Shinyanga, na tarehe 12 ya mwezi wa sita Simba atacheza dhidi ya Namungo Football Club katika muendelezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara. So michezo 19, kama Simba atafanikiwa kushinda michezo yote, maana yake atajikusanyia alama 45 katika muendelezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Hiyo ni katika ratiba ya michuano ya VPL kwa ambao unaendelea kutizama. And by the way, kwenye ratiba ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ratiba za mechi za Simba tarehe 16 mwezi wa tatu atacheza dhidi ya Al Merreikh katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Tarehe 2 ya mwezi wa 4 dhidi ya AS Vita Club Dar es Salaam, na tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka wa 2021 atacheza dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa Cairo International Stadium ulioko kule nchini Misri, kwa wewe ambaye unaifuatilia. So hiyo ni ratiba ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba Lunyasi katika mwendelezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara msimu wa 2021 pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa mujibu wa taarifa ambayo inaonekana kuweza kupewa mashavu ya kutosha zaidi kwenye kiwango cha VVIP, kwa wewe ambaye unaendelea kuifuatilia na kuitizama kupitia hapa hapa kwenye YouTube.
By the way, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare kama ndio mara yako ya kwanza unapita, na kukumbusha kufanya hivyo kwa sababu ukifanya hivyo inakuwa ni moja kati ya headlines kubwa sana ambazo zinaonekana kuweza kuchukua nafasi mbalimbali kwenye eneo la michezo kutoka nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.